Kwa majina naitwa Baraka Kiudoba, mimi ni injinia kutoka kampuni ya Ufugaji Bora. Sisi tunajihusisha na masuala ya utengenezaji wa keji za kisasa au unaweza ukaita local cage, lakini zimetengenezwa katika mfumo wa kisasa. Ni keji ambayo inakuwa iko automatically na vitu vyote, amini system zote, kuanzia system ya maji, kuanzia system ya kinyesi, pia mpaka system ya mayai na system nzima ya chakula. Sasa sisi tunatengeneza keji kwa mteja. Hapa tuko kwa mteja tunamtengenezea keji ya kuku 1000. Keji zetu ndio kama mnavyoziona, hii ni hatua ya awali, tuko site tunaendelea kuchoma. Kitu cha msingi ambacho nilikuwa nataka niwaelezee katika namna nzima ya utengenezaji wa keji ni kwa nini tunatengeneza keji na hizi keji zinaweza vipi kuwasaidia wateja wetu katika ufugaji. Tumekuja kwa mteja wetu tumemkuta anafuga katika mabanda ya kawaida ambayo yana kuku wachache, lakini linakuwa banda tayari limekwisha jaa kwa sababu haliko katika mfumo mzuri. Lakini baada ya kumfanyia vipimo, survey nzuri, tukasema hapa kuna haja ya kutengeneza kuku 2000 na akasema tuanze na kuku 1000. Hivyo basi mmeshajua kwa sababu gani keji inaweza ikakusaidia wewe katika kupunguza gharama za eneo. Manake eneo dogo unafuga kuku wengi sana. Kitu kingine cha msingi ambacho hamkijui ni kwamba nimeulizwa swali, kwa nini tunafugia keji na kwa nini tunasisitiza sana wafugaji wengi watumie keji na wakati keji zina gharama kubwa. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Ni kweli keji zina gharama kubwa, lakini kuna faida nyingi sana zinazotokana na keji. Kwanza, ukitumia keji utaepusha magonjwa. Kitu kingine utaepusha gharama tofauti tofauti. Mfano, gharama za chakula zitapungua. Sio kwamba watakuwa hawali kidogo, isipokuwa katika matumizi ya keji unatumia gata za chakula. Zile gata zinakuwa ziko katika mfumo maalum. Ule mfumo kuku wanakuwa hawana uwezo wa kuweza kuzidisturb zile gata ambazo zimebeba chakula. Kwa hiyo wanakuwa wamepewa ruhusa ya kuweka shingo, kupitisha shingo na kula kile chakula basi. Tofauti na hapo hawawezi kupitisha miguu au kuchakua kile chakula. Hivyo basi, hivyo unaweza ukapunguza gharama za chakula katika miradi yako. Umeshaelewa? Kitu kingine cha msingi ni katika masuala ya utunzaji wa kuku. Kuku anayefugiwa kwenye keji lazima atakuwa na matunzo mazuri. Kwanza, anahudumiwa na watu wachache wakati kuku wao ni wengi. Umeshaelewa? Kwa mfano, ungelikuwa na kuku 2000 katika mradi wako, ungelikuwa na vijana wasiopungua wawili katika ulishaji na ufanyaji wa usafi wa banda. Lakini kwa kutumia keji kuku 2000 unatumia kijana mmoja na unakuwa umepunguza gharama za yule kijana mwingine katika kumlipa mshahara, hatimaye ule mshahara ukaweza kufanyia vitu vingine. Umeshaelewa? Kwa hiyo kiujumla keji inabeba mambo mengi sana ambayo yote kiujumla ni ya msingi. Na kitu kikubwa ambacho mnatakiwa mkijue ni kwamba keji inakaa nafasi ndogo sana katika banda lako. Mfano, keji inaweza ikakaa upana wa mita 6 na urefu wa mita 6 na upana ukawa ni mita 2. Umeshaelewa? Au mita 1. Amini kwamba mita 1.5 mpaka 2. Tukiweka 2 tunaweka distance ya gata. Umeshaelewa? Sasa hivyo basi, kama banda lako linaweza kuwa na urefu wa mita 7 alafu upana mita 3, manake mita 1 itabaki ikiwa free, unaweza ukatumia kama store na kufanya mambo mengine ya msingi. Na unaweza ukafuga keji kuku wengi katika ile keji. Mfano keji hiyo inaweza kubeba kuku 300. Wakati huo ukubwa tuliokutajia unaweza kubeba kuku 150 mpaka 200 wakiwa chini. Lakini katika matumizi mazuri ya keji tumeweza kubalance namba nzuri, kuku wengi na sehemu ni ndogo. Karibuni sana katika Ufugaji Bora, tuweze kutengenezea keji iliyo bora na yenye kupendeza. Sisi makao yetu au tunaweza kupatikana wapi? Sisi tupo maeneo ya Dar es Salaam Kigamboni, popote wewe ulipo sisi tunakuja. Na kwa Dodoma tunapatikana Nane Nane, yani Nzuguni Nane Nane, karibu na stendi ya mabasi ya kwenda mkoani. Karibuni sana.